Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mwimbaji wa nyimbo za Injili bwana mkubwa Goodluck Gozbert bana kufunguka sababu ambayo imepelekea kusababisha kuchoma gari aina ya Mercedes Benz ambayo alipewa miaka mitatu nyuma na mchungaji wa Mungu. Hapa anamzungumzia nabii mkuu Nabii GeorDavie mwenye kanisa lake huko Arusha, na maneno kuwa mengi sana siku ya jana kwa mitandao ya kijamii kwa baadhi ya mashabiki na watu ambao wamekuwa wakimfuatilia bwana mkubwa Goodluck Gozbert bana kutamani kufahamu ya kwamba kuna nini ambacho kinaendelea baina ya Goodluck Gozbert na nabii mkuu. Hapa anamzungumzia bwana mkubwa GeorDavie au Goodluck Gozbert bana, kutokana na amekuwa kimya kwa muda mrefu, huenda labda alikuwa akitafuta trend kwa mtandao wa kijamii, huenda labda amekuwa akitafuta kiki, kwa sababu swala la kuchoma gari bana sio swala jepesi, kwa maana kwamba gari yenyewe aina ya Mercedes Benz ni bora ingekuwa labda IST hali ya tungeweza kusema kwamba huenda labda ni gari za bei rahisi, lakini Mercedes Benz bana ni miongoni mwa gari ambazo za kifahari, kwa maana kwamba hata bei yake imesimama showroom. Ni kauli ambazo alikuwa akizungumza baadhi ya mashabiki kutamani kufahamu ya kwamba kwa nini mwimbaji wa Injili Goodluck Gozbert bana ameamua kufanya haya. Sasa maneno baada ya kuwa mengi kwa mtandao wa kijamii siku ya leo bana, kumekuwa kuna video clip ambayo imekuwa ikisambaa sana kwa mtandao wa kijamii ikimuonesha bwana mkubwa mwimbaji wa Injili Goodluck Gozbert bana akizungumzia hili swala la yeye kuchoma gari ambalo alipewa na nabii mkuu Nabii GeorDavie bana. Goodluck Gozbert bana amezungumza kusema kwamba maisha huwa yana siri kubwa sana. Labda niwaambie tu wapendwa wa Mungu, labda niwaeleze kile ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii. Msiwe mnatamani kupewa vya bure, kwa maana kwamba mara nyingi vya bure huwa vina maagano. Hata Mwenyezi Mungu alishawahi kuzungumza kwenye vitabu vyake vitakatifu akisema ya kwamba ili uweze kupata kitu inakuhitaji ufanye kazi, lakini kupata kitu chepesi huwa kina madhara yake, na ndio hiki ambacho kimeonekana. Nimeamua kufanya hivi ili niweze kumrudia Mungu wangu, niweze kumtumikia Mungu wa kweli, kwa sababu yalikuwa yananithibu mbele yangu yalikuwa ni mambo ya kutisha, lakini pia ni mambo ya kuniogopesha sana. Tokea nimepatiwa hii gari, kiukweli maisha yangu yamekuwa yakiyumba sana kwenye upande wa kumwimbia Mungu, na imeonekana kwamba kama vile nataka kutolewa upande wa kumwimbia Mungu niweze kumtukuza shetani, na ni kitu ambacho sidhani kama kingewezekana kwa upande wangu. Niwaambie tu ya kwamba akaunti yangu ya Instagram ambayo ilikuwa ikiendeshwa na mimi mwenyewe ilipigwa stop baada ya mimi kukataa yale maagano ambayo nimewekewa. Lakini vile vile ukiachana na akaunti yangu ya Instagram, akaunti yangu ya YouTube pia na akaunti zangu zote ambazo zilikuwa zikimilikiwa na mimi mwenyewe zimepigwa stop order na watu ambao walikuwa wakitamani mimi nitoke kumtumikia Mungu nirudi kumtumikia huyu shetani ambaye wao walikuwa wakitamani mimi nimtumikie kutokana na kile ambacho nilipewa katika maagano. Sasa baada ya kuonekana kwamba nimeshindwa kutimiza yale maagano ambayo nimepewa, basi kiukweli nilikuwa nikiishi maisha magumu sana, na itoshe tu kusema kwamba kila shabiki yangu ambaye amekuwa akinifuatilia kwenye game yangu ya muziki wa Injili alikuwa akiona kile ambacho nimekuwa nikikipitia, kwa sababu ilikuwa haipiti miezi lazima niachie hit song, lakini tokea hapo bana nimepotea kabisa na nyota yangu imechukuliwa. Ni kauli ambayo alizungumza Goodluck Gozbert, mwimbaji wa nyimbo za Injili, kutokana na haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii baada ya mashabiki kutamani kuelewa kwamba kwa nini Goodluck Gozbert bana ameamua kuichoma moto gari aina ya Mercedes Benz ambayo alizawadiwa na nabii mkuu. Hapa namzungumzia bwana mkubwa GeorDavie. Nikukumbushe tu kwamba GeorDavie bana sio tu huyu bwana mkubwa Goodluck Gozbert kumpatia gari, ni wengi amewapatia gari ikiwemo mchekeshaji hapa namzungumzia bwana mkubwa Mkali Wenu, naye pia alisha kupewa gari na mtumishi wa Mungu GeorDavie. Na GeorDavie bwana amekuwa akigawa pesa, kwa maana kwamba kila mtu ambaye anaenda kanisani kwake ukimfurahisha, kwa maana kwamba labda ukiimba nyimbo ambayo inamhusu yeye, ukimpongeza, ukimfurahisha kwa kile ambacho amekuwa akikifanya katika swala zima la kuweza kuombea watu wanapata mafanikio, basi yeye GeorDavie lazima akuzawadie zawadi, na ndio hii ambayo ilionekana kwa bwana mkubwa Goodluck Gozbert bwana. Video clip imekuwa ikisambaa sana kwa mitandao ya kijamii, kwa baadhi ya watu wamekuwa wakizisambaza zile video za kipindi kile ambacho Goodluck Gozbert bwana anazawadiwa gari na Nabii GeorDavie. Watu wamezungumza mengi sana baada ya kuonekana gari ambayo amekuwa akizawadiwa na GeorDavie, kama vile imeonekana ni Mercedes Benz sawa, lakini ilikuwa ina rangi nyeupe. Sasa hii gari ambayo ameichoma Goodluck Gozbert bwana ina rangi nyeusi na ni plate number C, lakini hata ile pia ilikuwa ni plate number C. Sasa cha kushangaza ni kwamba watu wamekuwa wakijiuliza maswali kusema kwamba haya ambayo amekuwa akiyazungumza Goodluck Gozbert ni kweli au ameamua kuzungumza haya ili aweze kutrend kutoka jamii, kwa sababu ni kipindi kirefu sana Goodluck Gozbert bwana amepotea kwenye nyimbo Za Injili. Na kwa kile ambacho alikizungumza kusema kwamba nyota yake imepotea tokea achukue gari kutoka kwa nabii mkuu, huenda ikawa labda ni kweli, kwa sababu tokea amezawadiwa gari, tokea amekuwa karibu na nabii mkuu, upepo wake kama vile uliyumba hivi kwenye game ya muziki. Sasa hatutaki kuyaamini haya ambayo ameyazungumza Goodluck Gozbert. Kitu ambacho tumekuwa tukijiuliza ni kwamba gari ambayo ameichoma moto ina rangi nyeusi, lakini gari ambayo amezawadiwa ina rangi nyeupe ilikuwa. Sasa kuna nini hapa ambacho kinaendelea? Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia ile tukio ambalo linaendelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, na wengi kuhisi kwamba huenda labda Nabii GeorDavie na huyu Goodluck Gozbert bana huenda amekuwa akitafuta trending kwa mitandao ya kijamii ili waweze kuzungumziwa bana, kwa sababu hivi sasa bana maisha ya mitandao huwa yanaendeshwa na kiki. Ili uweze kutrend, ili uweze kupata umaarufu, ili jina lako liongezeke kuwa kubwa zaidi, lazima utafute trend kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kwa hiki ambacho pia amekifanya Goodluck Gozbert kiukweli kimekuwa ni kitu kikubwa sana, kwa sababu kwa Tanzania bana sikumbuki kama kuna mtu ambaye alishawahi kuchoma gari moto aina ya Mercedes Benz ambayo ni gari ya kifahari hivi. Sasa kwa haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend, wapo mashabiki ambao bado kama vile hawaamini hivi kuhisi kwamba huenda labda ameamua tu kutafuta trending, kwa sababu kwa upande wa nabii mkubwa na GeorDavie ni miongoni mwa manabii ambao wana pesa kweli kweli, na hata ukienda kwenye parking yake nyumbani kwake zimeenea range zaidi ya 20. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana pesa nyingi sana. Kwa hiyo kuchoma Mercedes Benz, kumtuma Goodluck Gozbert achome Mercedes Benz ni kitu cha kawaida tu kwa upande wake. Ni kauli ambazo mashabiki wamezungumza kwa kusema kwamba huenda ile tukio limetengenezwa ili waweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wa Media, huenda ile tukio umeliona, na kama hujaliona tumekusogezea hapa Bio Media baadhi ya picha ambazo zinamuonesha Goodluck Gozbert bana akichoma hilo gari. Sasa una nini cha kuzungumza juu ya ile tukio? Unadhani kwamba ni kweli Goodluck Gozbert ameamua kuchoma ile gari ambayo amepewa na nabii mkuu, lengo na nia amrudie Mungu wake, kwa mujibu wa kauli ambayo ameizungumzia yeye, kwa maana kwamba alikuwa akitumikia maagano ambayo hayaendani na matakwa yake, au nadhani ya kwamba anaamua kutafuta trending tu kwenye mitandao ya kijamii ili aweze kutrend? Huenda labda Nabii GeorDavie alimtuma labda bwana mkubwa Goodluck Gozbert aweze kuichoma hii gari ili aweze kutrend kwa mitandao ya kijamii. Mdrop ya comment hapo chini kwenye comment section juu kama tunakusogezea nini ambacho naamini juu ile tukio ambalo linaendelea kutrend hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Baada ya kudrop ya comment hapo chini, tutapita nayo video. I hope mmeenjoy tufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update ndio mwanzo wa kale ambapo tuna trend hapa Bio Media. Vile vile tunakushukuru kwa time yako tokea tumeanza mpaka hapa ambapo tumefikia, kwa kutupa sikio lako kutusikiliza hiki ambacho tumekusogezea. Baada ya update hii, fahamu ya kwamba kuna update nyingine kali ambayo tutakuwa na trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.